Na ligi kuu ya kandanda humu nchini inashirikisha timu tofauti tofauti. Je, wajua ni vilabu gani tajiri zaidi nchini Kenya? Haya hapa makala yetu ya Ngwenje.
Katika mataifa ya kigeni, utajiri wa vilabu tofauti huwekwa wazi kinyume na ukwasi wa vilabu humu nchini. Sio siri kuwa Real Madrid ndio klabu tajiri zaidi ulimwenguni kwa gharama ya takriban bilioni 300 mbele ya Manchester United katika nafasi ya pili kwa ukwasi wa zaidi bilioni 270. Humu nchini, utajiri wa vilabu vya kandanda ni siri bin siri. Hata hivyo, inakisiwa kuwa katika orodha ya vilabu tano tajiri zaidi vinavyoshiriki katika ligi kuu ya kandanda humu nchini, Gor Mahia inaongoza orodha hii katika kitita cha milioni 68. Mahasimu wa Kogalo wa jadi AFC Leopards wanafuata katika nafasi ya pili kwa gharama ya milioni 55. Sofapaka ipo katika nafasi ya tatu, nayo mabingwa wa msimu uliopita Tusker FC wakishikilia nafasi ya nne kwa utajiri unaokisiwa kwa zaidi ya milioni 40. Thika United inafunga nafasi ya tano bora ikiwa na utajiri unaokisiwa kwa milioni 20. Timu ya Gor Mahia ambayo inajivunia kuwa klabu yenye uwezo wa kuvutia mashabiki wengi zaidi nchini hujizolea zaidi ya milioni 1.2 katika michuano yao kinyumbani, hii ikiwa ni fedha zinazokusanywa baada ya uuzaji wa tiketi. Wadhamini wakuu wa Kogalo wakiwa ni kampuni ya Tuzo, Gor Mahia hupokea zaidi ya milioni 30, na iwapo mipangilio ya mashabiki wao kuzolea timu yao fedha itafaulu, fedha watakazokuwa wakijizolea itaongezeka. Uuzaji wa jezi na vifaa vingine huwa njia mbadala inayojizolea Gor Mahia fedha, lakini biashara haramu iliyokita mizizi yake humu nchini haijaruhusu ufanisi wa uuzaji wa jezi kwa vilabu vya kandanda humu nchini. AFC Leopards katika nafasi ya pili wanajivunia kuwa na mashabiki wengi, na baada ya kila msimu wao huwa wanahakikisha zaidi ya milioni 16 kutokana na uuzaji wa tikiti za michuano yao. Kampuni ya Mumias Sugar wakiwa wadhamini wakuu wa Ingwe wao hupatia timu hii zaidi ya milioni 20 kila mwaka, fedha ambazo zinatumika kwa matumizi kadhaa kadhaa na timu hii. AFC Leopards inamiliki basi yenye thamani ya milioni 5.2. Katika nafasi ya tatu ni timu ya Sofapaka inayomilikiwa na Eli Kalekwa. Ukwasi wa Sofapaka unakisiwa kuwa zaidi ya milioni 50. Timu hii imenufaika zaidi na fedha za mabadilisho ya wachezaji na inakumbukwa kuwa Sofapaka ilipokea shilingi milioni 4 pale Obadia Tarubwa alipojiunga na timu ya Afrika Kusini. Vilevile, klabu ya Azam ililipa Sofapaka milioni 4 baada ya mabadilisho ya mkopo kwa mchezaji Humphrey Mieno. Hata hivyo, ni peupe kuwa ubabe wa timu tajiri nchini Kenya hauwezi ukalinganishwa na vilabu vya ligi vilivyokita mizizi yao duniani. Moses Wahisi, Utesi Ugani.